My name and my title ni kama hepa Bible. Allahu Akbar, show me the way Lord, na weni naamini kila kitu ni possible. So my mission will never be impossible. Ndiyo maana nina work, nina hustle hard. Moja kwa moja hizo figures niki add kama 1 plus 1 so easy to add. Na kama faith bila kazi ni dead. Sitalala kwa sababu sleep is the cousin of death. Ndiyo maana nitapaint maisha yangu every day. Kama piece of art na soaking kama Mr. Art. Niki take heart. Ndiyo maana sihitaji Subaru to get legacy. Bonfire, more fire, ndiyo legacy. Bonfire, more fire, ndiyo legacy. Yeah, more fire, yes. Bonfire, yes. And in dark times never last, my brother, my sister. So why must we run when we can walk? Why must we walk when we can play? Why must we hate when we can love? Follow your fire, because tomorrow, any day can be your brand new day. Move on and never give up, my brother. Move on, more fire, just bonfire, just more fire, just bonfire, yes.
Okay, this is the Underground with me, Jared Ombui.
And Bernard Okumu ndani ya nyumba.
Hiyo song imeisha inaitwa nini bwana?
Ndio mwenyewe ako hapa, Generali.
More fire.
Yeah.
Inajiita More Fire. But anyway, if you want to be part of this show, remember you can find us on Facebook. Our fan page is The Underground KE. In other words, DA Underground. Look for us. In other words, simple words, facebook.com/DA Underground KE. Find us on Twitter. Our handle is
At the Underground KE.
Yes. Now, you can also call us because MC Ugly has a few things for you.
Yeah.
Maybe unarusha swali, then if you get it right or whatever it is.
Yeah, by the way, they can still go to our respective Facebook pages, Bernard Okumu or Jared Ombui at the Underground.
Yes.
Yeah, Facebook, bora tuweze kupata jibu. Yeah.
Ama tupate contribution. The most important is contribution.
Ama tupatie contribution. Tuambie ngoma yote ambayo tumecheza. How many songs have you played so far, sir Generali?
We played so much, but
About 7.
We want to
maybe one thing that I should maybe perhaps ask our dear listeners.
or the saddest song of Generali?
Yeah.
What's the saddest song of Generali?
When you guys hear of when you hear hip hop, or maybe for you as a hip hop fan or hip hop artist out there, what would you want, or where would you want hip hop to be?
Yeah, and on what? Where generally the numbers 0725281428.
Yeah. 0725281428. So it is 0725 281 428 ama 0736 538 431. So tume SMS ama tuchapie hapa hivi tugotee hizi tukusikie tutakuwa poa.
Co-host hapo. Swahili una kimanya.
Ah, manze nimehustle. Unajua kama wewe ni hustler lazima ujilipe.
Haya, wacha tusikie masimu wanasemaje ama vipi? What was the question again as I pick up the call?
Just pick up the call.
They want the direction where the hip hop direct. What do they want the hip hop in East Africa to be? That's the question in summary.
Oh, we lost him, but still on 0725281428 or 0736538431. 0725281428 or 0736538431.
Kuna hizi comments kwa wall yako nashangaa, kuna Kerry Mwende anasema
Oh, kama kawa tuko ndani ya mjengo, yeah, and Karimunda, if you're listening, of course we're asking about mwelekeo wa hip hop siku zijazo, utakiwa wapi?
unataka wapi? Yeah.
Yes, and Illicit Alexis also acknowledging that ako locked.
Ako locked kabisa.
So yes,
Na unajua ni aje huyu msee mwenye amesema ako locked, lazima tumpatie t-shirt ya I am hip hop all the way kutoka Kampala, Uganda, ili akuwe locked kabisa.
Okay.
anaitwa Illicit Alexis. So Illicit Alexis,
Amejipatia t-shirt hapo lazima.
yeah.
Mbona kusema wewe demo kwanza?
Anaitwa nani? Yes, kijana hiyo post.
See them.
Ni si demo Kerry. Kerry ni Daniel jina ya demo mama.
I don't know, man. Sometimes blessing these names.
Sasa nani na nani nani na nani amepata?
Okay, kuna Illicit, we go as you decided, right?
Yeah, unajua ndio judge sasa.
Illicit Alexis niko locked maze, then we look for a second winner, right? From the phone calls here.
Yeah. Sawa.
Okay.
But in the meantime, tuko na Generali mwenyewe ndani ya nyumba. So Generali, labda as we go on, right?
Yes.
What are these projects that maybe you're working on? You seem to be a very, very, very involved guy.
Actually, a lot. Yeah. You know, the thing is, one thing that I like to tell my dear listeners outside there, and also to my fellow artists outside there, kama wewe ni msanii inabidi ujue wewe ni kioo cha jamii.
Okay.
Hello caller.
Hello, KBC.
Hey, what's up, man?
What's up? How are you, bana? I need the underground.
Oh, yeah, man. Yeah, mi naitwa Mwas. I'm locked in nikiwa Githurai.
Mwas from Githurai.
44.
Yeah, man, shiko poa tu sana. Salimieni generali tu ile mbaya.
More fire, yes, more fire.
Yeah, man. Mi nasema where would want hip hop to be, eh?
Yes.
I would want it to reach even to the rural areas, like yacha tu kukua tu in the urban. Yeah, in the years to come ikuwe inafikia, yani wale watu wa mashinani wakuwa wanaweza kutokeza wakiwa na matalent zao wanaweza kurap and maybe ma studios ina come up in the rural areas.
Do you think anyone is controlling hip hop? Mbona haiendi mashinani leo? Why do you have to wait for 4 years or 5 years? Do you think anyone is controlling hip hop?
You know, I thought it's a matter of maybe civilization in some way. Yeah, but I think civilization is going slowly in some rural areas. But in the urban, hip hop iko tu sawa. Maartist wanajikakamua sana.
Umesema unaitwa nani?
Alisema anaitwa Mwas.
Okay, Mwas, thanks.
Okay, Mwas, ngoja, before Mwas goes, I think General wants to
Representing Githurai. Oh yeah, Generali has a present.
And actually, Mwas, ni aje Mwas?
Eh, niko fiti sana.
Ya, usishangae sana manzee ukisikia boy wako anaweza kuongea sheng kiasi. Ah, man.
Oh, yeah, man.
All the way, actually Kenya nitakwambia, mimi naishi 82 kilometers from Kampala, that is Jinja.
Big up, man.
Na Kampala, actually Uganda si Kenya tumefanya hip hop is all over.
Yeah.
Ukienda as far as Mbale, uende Moroto kwa Makaramojong, sijui kama ushawasikia. And you know one other thing there in Uganda, we are doing it yet we are doing it in our local language.
Yeah, no, that's Butler.
Actually, one thing that we are going to do, Gerald, very soon, ASAP, kabla hii mwaka ishe, tunataka tufanye kitu inaitwa Discovering Kenya ama
Yeah.
Okay.
Discovering East Africa, ili tuanze
Yeah, man.
Fantastic.
kufika hata ikikuwa tuseme Machakos, tuingie kule Machakos tupate zile flow za kiwaipa, si Kikamba, za
Kamba.
Yeah, iko fiti, man.
kiwaipa, eh. So I think it will be great. By the way, umepata tisho yako. Keep supporting hip hop and thank you so much. And what was his name, by the way?
He said he's Mwas, lakini ni kama airtime imeisha bana.
Mas.
Yeah, sawa Mwas, but akona t-shirt, uko na t-shirt yako kutoka kwa, yeah.
Ako na tisho, by the way. Akuja na tisho, akuja hapa t-shirt yake ya I am hip hop. Yeah.
Of course, and this is the Underground with Bernard Okumu na Jared Ombui, and today we're hosting a Generali Ugly MC, grandson to the late Muhammad Amin
Na mofa.
It's actually Idi Amin.
Idi Amin Dada, right?
Yeah.
Field Marshal.
Actually, yeah, Field Marshal, conqueror of the British Empire.
Field Marshal. Vaya.
Okay, I'll be repeating.
Yeah.
Yes, and what in case you want to in case you want him to ask you questions, of course, and in case you want to ask him questions about Idi Amin, can they ask?
He's serious, nakwambia. Even to contribute, ni poa.
They can ask you about Idi Amin and his legacy if it's wrapped on you, right?
Ni poa. Yeah, ni poa. Yeah, it's okay because actually my next album that I'm working on is called Grandson of a Dictator. And honestly speaking, mwezi wa saba ilikuwa tarehe 22. I performed alongside, I got an invitation courtesy of Ink Overflow. Now alikuwa hapa Safaricom Center hapa Waiyaki Way. When I came on stage, yani nilikuwa so fired up. Actually, I would like to thank Ivan Irakoze na timu yake, kina Maimuna Jalo, kina Pitan, everyone. It was fired up. Mimi nikakaa nikasema, honestly speaking, this is beautiful. And our young brother, our first caller huyu mwenye amepita, amesema anataka kuangalia hip hop reach everywhere. And the thing is, it's not about civilization. Hip hop is being real. Hip hop is your freedom of self-expression. Hata kama unaenda kurap na Kiluya, Kisapere, Kimeru, lugha gani pia nipate lugha?
Mo Kisomali.
Kiembu, Kisomali. Alafu najua hizo flows zinakuwa na manini zao. Yaani kwa hiyo tumepata Embu flow, Somali flow, Kitaita flavor, yani ma flavor, Kigiriama flavor. Yani hata unaweza kupiga ma beatboxing tu hapo na kuna kitu umefanya. So people just need to realize that through hip hop is the only medium of self expression, ile unaweza kujiexpress. Si lazima ati ukue mbabi sana, ukue modern sana. No. Yani you just have to live your life.
Okay, there's also a tweet here. It comes from Kunta Kinte.
Anasemaje Kunta?
He says, hip hop should be a tool for African Renaissance.
Remain.
He says he's also tuning in. I think this is also a good comment.
Kabisa. Huyu amepata tisho.
Yeah. Yeah, and it's Kunta Kinte.
Anapata tisho.
So this is Mwas.
Let me hope you are noting them down. We have Moas, we have Kunta Kinte.
Yeah, they actually,
So actually they should come tomorrow to the station wapate matisho zao.
yes.
So we have Moas, we have Kunta Kinte. And actually what Kunta Kinte is
Well, illicit.
And illicit.
saying,
Yes.
Yeah.
and illicit, what Kunta Kinte is saying, it's very, very important. Let's focus on the East African community today. Our governments are talking East African community, that they even have their own parliament.
Mm-hmm.
What do the youth of East Africa have?
Who will allow them to have anything?
So through hip hop, we can freely express ourselves, join hands, and put our governments into a question and ask them, guys, listen, this is what we need. Lakini lazima tujijoin.
But also we need to agree one thing, not kila kitu ni serikali.
Yes.
Like what really has brought you from Uganda is your passion for hip hop.
Oh. Uh-huh. Yes.
The Ugandan government didn't take care of your affair.
Did you support you anyway?
Yeah, it's about the relations of the people.
But no, Gerald.
No one can stop it.
My government actually did give me security to make sure that I crossed the border so well.
Mm. Ah, no, that's all right, my brother. It's not a favor. It's not a favor.
Yeah, man.
That's all right. That's not a favor. It's all right.
Kweli. So anyway, I'm looking at kuna kitu fulani nilika bado I'm still trying to cook it, na ni kitu yenye tunataka tushare pia na mafans wetu nje and everyone who loves hip hop.
Yeah.
Mm.
And this is across the space. Across the space between Kenya and Uganda, Tanzania and Rwanda, Burundi and Uganda.
Mm. Mm.
Yani kuna space kubwa sana yenye kwa hapo.
Mm. Mm.
Na yani kabla hata uje na region zingine unaangalia hapa kuna space kubwa sana.
Mm.
How will a youth in Mombasa connect? How does he connect with someone in Jinja, in Kapchorwa, in Gulu, in Kigali?
Mm. Mm. Mm.
We have actually, tuko lucky sana ati sahii tuko na WhatsApp, tuko na Facebook, lakini unaangalia mayouth wa hii generation hatutumii. There is something that is still missing. Not until watu activists like us, Gerald, kina Ugly, kina Octo with the Octopizzo Foundation, thank you so much for that. The brothers who are doing hip hop hookup, the Inter Rhymes Intellectual, Hustler J, all these brothers who are having this movement that are pushing here, and also across the border, BPU, Bavubuka Foundation, and then across the border when you go as far as Tanzania with the different hip hop movements.
Mm. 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 So in Arusha song.
It's time for us to actually pull our hands together and create something that then we can have one voice. And then when we have one voice, tutakuwa strong sana.
Mm.
Unajua kuna saying fulani ya Kiganda inasema agali ya wamu gegalo manyama.
Mm. Mm.
Yani ile yenye mna nini yenye mkiungana, yani ile yenye inaweza kuuma nyama lazima ikuwe pamoja. Unajua Kiswahili pia wahenga walinena eti kidole kimoja ifanye nini?
Mm. Akivunji chawa.
Aha, in English how do you say that?
I'll explain next time. Okay, you can call us on 0725 281428 or 0736 538 431. Call us on 0725 281428 or 0736 538 431. Next, we listen to which song, Okumu?
Tunawamiss.
No, we did listen to that.
We played that.
Oh, pleasure.
Yeah.
Yeah.
Ugly.
Yeah, Ugly. That's the song.
Yeah, Ugly. Actually, yeah, to introduce this song, yani unajua I sat down and unajua kila mtu alikuwa ananiuliza Ugly ni nini?
Huh? Ugly.
Why are you called Ugly, you know?
Wacha tusikize song kwanza.
No, usikiza song kwanza alafu hapo utajua Ugly ni nani.
Niaje niaje mzeya. Ya leo hii ni kali tena sana manzei. Dedication kwa mafans na more fire. Dedication kwa mafans na bonfire. Naitwa nani? Mimi ni nani? Naitwa nani? Mimi ni nani mzeya? Naitwa nani? Mimi ni nani? Naitwa nani? Mimi ni nani mzeya? You got to love yourself ni ugly. Yani U G L to the Y. Ugandan hustler, gangster, hip hop soldier. Mtoto wa kigeto manzei, I say hii ni saa ya kazi. Ndiyo maana nina move kwa kasi, kwani kazi ni kazi, haya twende. Nipe space, nikupe pace, nipe woni, nikupe peace ama amani, kwani ukileta mezesha nitakuangusha, nitakukausha ama nitakusiz hadi utasiz kuexist etiwe uko oversize. Acha mchezo we ni undersize, offside na kwenye fani we ni snitch, kwani una side na polisi ofisi kumaliza ghetto kuchafua ghetto, mtoto wa polisi fisi, acha madharau na hamakarao, yeah, na hamakarao, twende. Naitwa nani? Mimi ni nani? Naitwa nani? Mimi ni nani mzeya?
Mimi ni nani mzee? Again and again, mimi nina maintain. Again and again, haters wanna manga pain, snitch on chains, rhymes in the rain. K-Town City in the it paint with so much fire, the bonfire, hip hop empire. Now up a bonfire, more fire day and night. Not turn the lights on, the swag is on. Yes, hip hop legendary, the lord of the underground. Tina dom nubi ras go jaladidi. Ya ana, uana, maumo ladi wakti taahir. White nin talata, ebugum 4, jada ida 4, bounce for bits. Ya 4 by 4. Anagidugu by fakama, the ghetto president. I'm local resident, call me the hip hop president. Border to border, man, say, I say, my shit is so present. Rhyme take ter kalam taitaken, the gill put to tomon. Wanna copy and paste, cause I'm the best, the king and the master. I made you into something and now you're dissing me, trying killing me. What a shame you can't even bet this. What a shame you can't even done this. I'm too big for your snitch songa kando. Snitch songa kando. Yeah. Snitch songa kando. Naitwa nani? Mimi ni nani? Naitwa nani? Mimi ni nani mzee? Naitwa nani? Mimi ni nani? Naitwa nani? Mimi ni nani mzee? Ugly MC is the answer to your question. Ugly MC is the source of your tension, the dream of your nation, your only medication. Aliyekupa, the only free education with the best intention. Ili umek a living for yourself in this nation. Na sasa unaleta beef with me. When you're so vegetarian, stop living in fear, stop shedding crocodile tears. Open your ears, sikiza kwa makini manze. I say, kabla hujapotea atakuotea gerezani gizani, kwani kwenye mizani I say way hutoshi, piga tochi, ni time ya kushow respect to your only mentor aliyekupa real hip hop mentality. Kwani bila ye manze we ungekuwa wapi, we ungeside wapi? We know mentality. A military, mafans wananijua, beats ninaua moja kwa moja kama sniper. Haters funga diaper, my fans getting hyped na Ugly MC anayewapa real hip hop beyond the best. Ni bonfire, more fire, he came ni mine. I and I, na bonfire family. I'm blood in hip hop, I'm eating hip hop, I'm living hip hop. Again and again, thanks to my family, the bonfire family, and all my fans for making me so powerful with so much fire. Nisaya kazi, nisaya kazi mzee, nisaya kazi. More fire, yes. Bonfire, yes. More fire, yes. Bonfire, yes. More fire, yes. Bonfire, yes. Yeah, twende. Naitwa nani? Mimi ni nani? Naitwa nani? Mimi ni nani mzee? Naitwa nani? Mimi ni nani? Naitwa nani? Mimi ni nani mzee? Naitwa nani? Mimi ni nani? Naitwa nani? Mimi ni nani mzee? 2013 hakuna kulala. Mafala tumeshawabana, more fire. Haters wanna run in the hip hop empire. Yeah. More fire, yes. Bonfire, yes. Ugly, yes. More fire, yes. Bonfire, yes. Ugly, yes. More fire, yes. Bonfire, yes. Ugly, yes. Ugly, yes. Yeah. Jina Dom Nubi Rasco Jaladidi. Yeah.
Yeah. Kill them with success. Bury them with a
On 91.5 FM.
KBC English Service.
Get a storyteller. Are you listening? Okay. Yeah.
Soma mawulire kuba gajjudde negativity. Sikola stunt za kisiru for publicity. Nayimirira ku magulu gange okufuuka celebrity. Sirootanga kukubeera nga Chameleone oba Bebe Cool. Ndoota kubeera nga Russell Simmons oba Puff Daddy. Nga Sean Carter, Jay-Z, nina ghetto mentality. Bwe nnumba nanimosity nejjawo na velocity. Angry man, angry man, attitude emalako embeera ya city. Oteekwa okubeera ne inspiration, full capacity. There's a very thin line between being insane and a genius. Naye okimanyi nti no buli genius bali bamuyiseko omulalu. Kati ddalu GNL, there is power in my voice. Kampani yange Baboon Forest ekyakola invoice. Tosobola kundiscouraging nve ku dreams zange nkole loss. Bw'ongamba nti oyo bijja kugamba nti leka mpunyeko. Zamba tosobola kunteeka mu shit nga Kapinto. Kati ani aluleeta? Eyo ghetto mentality. Nga sojja ku frontline. Eyo ghetto mentality. Nteekwa okumalako. Eyo ghetto mentality. Nteekwa okuwangula. Eyo ghetto mentality. This Robert Sure. Kalombolombo ka ghetto. Made millionaire. Kalombolombo ka ghetto. Kifuuka olwasa. Kalombolombo ka ghetto. Kumasaamasa. Kalombolombo ka ghetto. Nze ndi artist. Ebigambo ye paint. Laba bwensiga ekifaananyi nga Leonardo da Vinci. Zamba de Medici. Okuntankula mwana wattu ojja kubeera ng'akutte mu kiyumba ky'enjuki. Awakana nti siri mu byoba ng'agamba Paapa si Mukatuliki. Nti omuddo si gwa green, nti tetwakyusa scene. Omuziki gukuba hit nga Jet Li gukuba kick. It's survival of the fittest, it's the end of the week. Baboon Forest yeringa ejje ly'abatabuliiki. Kati ndiisa buti kubanga obulamu buwooma nga sushi. Abamu bageziwala nnyo ne batandika okufuuka foolish. Ky'obalaba bali ku start, ffe tuli eno ku finish. Kati nkyogere mu Luganda oba nkyogere mu Spanish. Okunteeka ansa nfu kulukuunya. Balemu 2 3 4. Olabe legend nga Michelangelo. Che Guevara wa flow. Ku microphone ze pro. Kabiriti ku petro. Jam oba fingaro. Standing ovation. Bw'owulira drum roll. Hip hop enjagala ng'Obuganda bwe bwagala federo. Omanyi lwaki banfuula general nga Fidel Castro? Kuba nze ne hustle tulinga Yesu na Petero. Hip hop maestro, I lead and they follow. Kati ani aluleeta? Eyo ghetto mentality. Nga sojja ku frontline. Eyo ghetto mentality. Nteekwa okumalako. Eyo ghetto mentality. Nteekwa okuwangula. Eyo ghetto mentality. This Robert Sure. Kalombolombo ka ghetto. Made millionaire. Kalombolombo ka ghetto. Kifuuka olwasa. Kalombolombo ka ghetto.
Okay, let me tell you a story.
Kumasaamasa. Kalombolombo ka ghetto. Nzijukira abagagga batukuba ebisooto nga doormat. Nzijukira obulamu bwe bwalinga ensana ku mwandapant. Anti gafe abatalina ssente za kulya mu restaurant. Twasibiranga ku kimu saafi na donut. Emirimu tewaali era ffenna twali dormant. Ng'amazzi g'ekitaba ffenna twali stagnant. Kuba kafaananyi nga girlfriend ali pregnant. Nga ssente z'olina mu nsawo zero gy'ofunanga toto. Oba okyali awo omusawo n'agamba nti ate balongo. Ng'ate gwe z'olina tezigenda na kuwanga tto. Bagamba ddingana amawulu yagajjamu omukkuto. Naye ffe twaddingana amawulu ne tuzimba buzimbi mbuto. Abayaye b'e Brooklyn Kisaasi paka mu Dise Bukoto. Bandaba nga ntandise okukuba freestyles ku instrumental. Hustler mentality was embedded in my fundamental. Kati ate abatuvumanga be batusinikira dento. Tukyalumba ebirooto byaffe paka eyo mu steto. Red carpet za Hollywood mwe mulinde zi photo. Zamba ne Lupita Nyong'o ekitugatta dreams za ghetto. Rose flowers zakulira ku concrete zezikulaga petal. Believe that? I remember chilling with Lyrical G at Sport After, and then I'd finished smoking a show. And I'm thinking about how I was going to design the whole Koi Koi album. It's several albums down the road.
Kalombolombo ka ghetto.
That Kulumba mentality.
Kalombolombo ka ghetto.
That Ninge Numba mentality.
Kalombolombo ka ghetto.
That Mpita War mentality.
Kalombolombo ka ghetto.
That Tonemesa mentality.
Eyo ghetto mentality.
Ghetto mentality. I like it, I like it, I like it, I like it. Eh?
Can you imagine, eh?
Uganda.
When I listened to that guy, I think last week I also talked about it. He was in a hall called Mitchell. Mitchell is just near what we call Senate. Eh? Yeah, it's just beside there. I remember that time I was talking to him, I was also an MC, you know. But since I'm a student, I didn't want to say much.
Yeah.
So I remember meeting him in Mitchell, and I told him, you know what, hey, by the way, Nazizi is coming around, you know, with this Kenyan guy. At that time, there was Diedi Awadi, who was also performing in University Hall at that time.
Yeah.
And I met GNL. GNL didn't give me attention. So years later, he makes it in his hip-hop. I also make it as a broadcaster. That's how life is.
Yeah.
That's it, man.
Simple, man.
That's actually in one of my poems. Nilirecite hiyo poem inaitwa Kilio cha Haki. Alafu hapo kuna hiyo stanza ya kwanza nikajiuliza, nikasema, life is so unfair that sometimes the air we sisi who breathe, or mimi who breathe, mi who doubt kama ni oxygen. So unaangalia kama hiyo issue. Actually, one thing that we should know is that mimi unaangalia one thing, honestly speaking, to be honest, people who know the general, sana sana maabiria wetu wote wa Mash, Mashkul, Mashpoa na watu wangu kutoka National Theatre, Kampala, Uganda, Jinja, Iganga, all over Uganda, Mbarara. One thing, me, I'm a very down to earth person. Unajua kila mtu akikuja, unajua one thing that you should know, mtu akikuja kwako ni opportunity, lazima umpatie attention, umlisten. Lazima umsikizie kwa sababu huwezi kujua ni nini huyu msee amekuja nayo. So unaangalia that munge create kitu ingine, ingekuwa kitu ingine poa sana. Ni kama unapika, unajua life is like kama unapika tuseme nyama fulani hivi, alafu ukasikia ukaangalia labda advertisement kitu fulani, unasema Royco mchuzi mix, sema wacha nijaribu hiyo Royco. Jaribu uweke ndani, hauwezi kujua ni nini itatest kivipi. Because otherwise now actually GNL, I can say, has been one of the MCs wale wazuri sana imetukua nao Kampala, Uganda. But unfortunately now he's no longer doing, he's not active in the game anymore.
Really? What happened to Baboon Entertainment?
Baboon Entertainment is dead. So you see, yeah, imededi.
Msiko. Yeah? They were based in Norway.
Imededi. Imededi.
No, that's a different one.
Haipo sasa.
Yeah, that's a different one.
Hiyo nyingine.
Yeah, there's Baboon Entertainment based in Kampala.
Oh.
Sasa siku hizi hamna, because actually when you look at the likes of Munji, he was actually keeping it real with Baboon. Then he fell out. He started his own stuff called Kunta Kinte and doing his own music and stuff. You know the challenge we have in Uganda is now one, and I believe it's the same thing when it comes to Kenya and actually all over. Ukijua we ni mtu wa hip hop, please, if you're hip hop, that's why ndo naangalia hizi matisho niangalia tumevaa leo. I am hip hop, the I am hip hop live advocacy, I am hip hop advocacy. We kusema we ni hip hop, please stick to the works, stick to the culture, kuwa hip hop, kuwa honest to the game, cherish hiyo game. Lakini mtu atakwambia leo ako hip hop, kesho kwambia mimi sahii hip hop haikui, kwa sababu naangalia hip hop haiweki food on the table. Hip hop is not about chapa, it's not about this, it's about this ABC na nini.
Money.
Hip hop ni wewe venye una live. Ukilive positively, nakwambia walai, you something society itakupay back. Hip hop iko na mafans wake. Sasa rudi hapa Kenya kidogo hivi tuangalie wasanii wetu wa hip hop. How many hip hop artists who are really keeping it real wame fall out na wanafanya vitu zingine sahi? Ukianza kumention list hapa sahi utashangaa. It's a very long list.
Okay, wacha nikuulize tu swali about Uganda hip hop.
Niambie. Yes.
You're among the guys who have been there for some time.
Yeah.
I look at Babaluku, I look at Sylvester and Abrams.
Yes.
You're also there. In other words, Bataka Squad.
Yeah.
There's also this group that was called Byenyanja what?
Yeah.
Army or something like that.
The Luga Flow Army or
Yeah, Luga Flow Army and so on and so on. So when I look at all these groups,
Yes.
are there young cats who have come and really doing it and also having that media presence, attention, and like who?
Yeah. Yeah. Yeah, seriously, it's there. It's there. So apparently at the moment we have a brother who actually redefined and he brought his other new Luga Flow style, and that is hip hop style. It's called actually Gravity Omutuju. He was actually with Bonfire in his early years doing his stuff. And of course there is a brother by the names of Saint Nellised, who is very, very good. Yani rhyme zake ukizisikia ziko kwa Kigandre, lakini ukizitranslate into English ama Kiswahili zina make sense sana.
What about this guy called Mwana?
And that, which one? Mwana is no longer active doing in the game so much. Yani kuna, unajua mi Kenya nilikuja kuona sana sana one thing yenye imeua ma MC sana ni responsibility. Unaangalia kama mimi actually I became a father in 2001. I mean 2011 nilipata watoto wawili.
Aje. Mama moja twins ama mama tofauti?
Nilipata nilikuwa naendesha basi mbili. So nilikuwa naendesha Mashkul na Mashpoa. So Mashkul akanipatia Baby Lulu, Mashpoa, lakini yote ni mash.
Let me combine this in our interview.
In one year, nakwambia seriously, if I was not strong ningekuwa nimefail. Lakini now this month, because my daughter she's tulimzaa in the same month.
Yeah, man, it's never easy, man.
Yeah, so naangalia mtoi wangu Lulu, Luciana Aisha Abbas. She's hii mwezi tarehe 1 she's amemake 5.
Baby Tupac, niko na mtoto wangu fulani kijana anaitwa Tupac. Wote ni ma MC, niko na FMC na MC. Saa MC Tupac yeye alizaliwa mwezi wa Agosti tarehe 18. Sasa unaangalia watu wamekuwa close. Venye nimekwambia ilikuwa Mashkul na Mashpua zikidrive on the same lane. Lakini kama singekuwa yani singekuwa kama kuna manager wetu fulani hapa Nairobi anaitwa Kabode. Kama singekuwa Kabode ningekuwa nimefail. So I had to be a Kabode, ilikuwa inabidi nikuwe strong. Na unajua kitu imenisaidia sana, honestly speaking.
Let me drop. Okay, let me just drop one line before we go on.
Aha.
In our interview, when we were talking about Abuka Ching Ching, Abubakar Ching Ching.
Abubakar Ching Ching. Ilibidi ni Abubakar Ching, nilikuwa Abubakar Ching Ching hizo days. But then one thing yenye nilifanya, honestly speaking, I had to pull myself back, nika reflect, nikasema mimi kama youth leader, kama artist, what do I want to become?
Yes.
I don't deny this love thing, hii damu ya Abubakar Ching Ching. My grandfather in the family, it's there where my grandfather, unajua babu yangu yani Field Marshal alikuwa jamaa mwingine yani kaching ching sana. Unacheki, alikuwa lingling sana kwa sababu yeye alilinga linga Uganda karibu kote.
Living.
Unaangalia sasa hii sisi wajukuu wa marehemu Field Marshal Idi Amin, we are more than 500. Sisi ni wengi wengi, yani ile tukiamua tuwe kesho yetu carnival tunaijaza. Tuko wengi, yani we have so many. So nikasema wacha nirudi nyuma niji construct vizuri, and that's the challenge yenye tumepata sana na ma MCs UG. Ma MCs wenye wamekuwa parents, responsibilities zimeongezeka, wengine madrugs ikawa affect, wengine aliget involved na crime wakafungwa, wengine unfortunately walifall sick, badala ya kulive positively wameze matembe, yani wakaenda, Mola alaze roho zao mahali pema peponi. Sasa unaangalia life, kitu yenye to accept, life iko na challenges.
Okay, wacha nikuulize tu just one question on that.
So yes.
How come in Uganda when men start families they fade out? In Kenya is the women who have more responsibilities. Men actually try to keep it. Then I want to tie it with reggae. When you compare hip hop and reggae, Okumu, you raised this question about Burning Spear doing it mpaka azeeke, the Wailers also mpaka wazeeke. How come hip hoppers fade out 10 years kwisha?
No, not all of them.
What happened?
Cheki. No, ngoja kwanza Gerald, Okumu, ngoja kwanza. This year on 21st, on 20th, nitakuwa 33 years old. I've not faded up. I'm still doing hip hop. I'm still keeping it real.
No, we're talking about you in 70.
So I'm talking about in 70. I'll still be keeping it real. Kwanza, by the way, kuna siku niliota. Actually hii ndoto ilikuwa serious na napenda sana my dear listeners mjue. General Ugly MC anaenda kudedi kama na miaka 200.
Really?
Sasa ina maana naenda kurepresent sasa niko 33.
Kwani utakuwa unakula nini bana? Utakuwa unakula nini?
Nani mimi? Si nitakuwa nakula hip hop. Actually mimi nakula hip hop daily, na breathe hip hop daily. You know, as long as you're hip hop, hauta grow old. Cheki venye uko hukumu. Yaani mtu akikucheki sasa hivi you are still in your sweet 15 16.
Oh God.
Hata sijui kwa nini umeshika national kwa sababu yani unaonekana uko the same thing Okumu, you look young because of hip hop. Angalia MCs kama Nas. Nas ukimuona unampatia miaka ngapi?
Nah.
Nas ako kama 30. Lakini ako beyond, ni kama anaenda ma 50s.
Yeah. Yeah, true man. True man.
Yani MCs never get old. Lakini kitu yenye na ya MCs, drugs na kukua in so, yani mpango wa kando ukikuwa nao mingi pia hiyo itakuua, itakuwa kiuchumi ufilisike, kwa sababu wasanii wengi sana wana grow.
True man.
Unakuangalia sahii nini, yani uchumi imekuwa mbaya, malaria na nini inakuua mbaya. So it's so good for you to realize these things early and reconstruct yourself. So at least by the age of 35 you have something. By the age of 35 kuna kitu actually reflect sai kama kwa nani, tukuje Kenya kidogo. There is this MC yenye mimi mwenyewe nimempenda sana venye ame redefine hip hop kwa hii side ya Kibera. You know, in the side of Kibera hip hop ilikuwa the only people wenye walikuwa wanaleta hip hop sana, by then nilikuwa young bado primo na nini, tulikuwa na NWA, then later on they faded out, but thanks to Octopizzo, kina Mistake, kina Virusi, you know, yeah, K-Force, yani say kuna venye wame redefine hip hop unasema tindikali.
Yeah, Kifos. Tindikali yani.
Unaangalia sasa hii it's not just Dandora yenye unajua ilikuwa hii hip hop ilikuwa sana East London.
Okumu, are you listening?
Alafu unajua sasa inakuja story ya age sasa.
I'm hearing you.
Sasa ukiangalia msanii kama Octopizzo kuna venye amejibuild and you cannot compare him now, truth be told, to artists kama tukamesema kama Chiwawa. Because when you look at Octopizzo now in the game, he's not just rapping, but he's using rap He's using hip hop as a tool for positive social change. Akona ma project kama ya maji. He was actually in Uganda and he managed to work with Viva Con Agua and Ugandan artists, Viva Con Agua from Germany and some other artists. So unaangalia regionally kuna kitu anafanya, and now he's with UNHCR under his Octopizzo Foundation. So unaangalia kuna kitu anafanya which is actually making more sense kwa kazi yake. And the same thing, unaangalia ma MCs kama kina Kaka Sungura na nani.
Do you think?
Sasa wewe kama MC ujue society is expecting so much from you na hautawapatia everything just through your music. You actually now have to go beyond the music. Kuna jamaa fulani hapa mwenye amesema anataka hip hop we have to decentralize this whole movement ikuje chini.
Huyo ni Mwas.
Unaangalia venye Mwasa ameomba hiyo. So how are we going to go there? Are we just going to go through by building an event ama nini? Lazima tuko kama tumejijenga, kama tuko na machama na hizo chama zikuwe serious sana kabisa. Venye unaangalia wanasiasa wako na zao, lakini sisi si wanasiasa, sisi ni mabuilders. Actually ukikuja UG, hip hop artists who are into community projects and positive social change, si wanatuita mabuilders.
My builders.
Sasa unaangalia kuna builder kutoka Bonfire, kutoka Breakdance Project, kutoka Bavubuka Foundation, na lazima tu build community yetu. Hatutai build na masongs peke yake, lakini kwa sababu songs inawaleta, songs ina inspire, but then after the songs, after them listening to the songs, what are we telling them after the songs?
Kweli. Yeah, that's true. That's true.
Sasa hiyo ndio issue sasa.
Okumu, which songs do we need to listen to?
Yeah.
Two of them, then we can wrap.
We got some, yes, Mama from Baba Luku, and I think I should squeeze in some Johnny Vigeti, man, so that,
Okay, sawa sawa.
To balance.
Asikize, asikize.
yeah. I'm a people there. We
Okay, sawa.
Balance.
come back with Baba, with the super ugly MC.
More fire.
More fire.
More fire.
Yeah, we get him more as we wind down.
Na by the way, sijui kwani leo nitarudi na hizi, kurudi na hizi mzigo, Kampala itakuwa mzito sana.
17.
Sasa dear listeners, tafadhali make sure they call, watupigie masimu ili wapate hizi mavitu.
They'll call them. Yeah.
Hatutaki kurudi na mzigo Kampala.
Sawa sawa.
Kabisa. Stay tuned.
Lazima call, stay, get engaged, get involved, upate kitu yako.
Yanjigiriza okuva obuto okuyiga, jjajja yankuba mu kyalo enkumbi nampa ennaku zinamala galima ng'essamba amakungula bwe gajja nsanga katale nga ntunda nsimbye wongirenze ng'aba owino mirengo kati kubosa buli yaka abaana bagisuubula eno maali ya nnyo ebbeeyi si ya muzannyo muvubuka akikutteko kakitegeeza munno ofukosi nze omuvubuka alese ekikoosi ekyabamiziki ababi tuyingidde ne foosi wulira eddoboozi omwana bwe nsula akaboozi ku siteegi ninye enkumba ng'abakomboozi va mu nkozi twali mu kuwoza nkozi toyedduuzi ebyayise tebbi bukazi akasana kote wenkanamata nywa ku mazzi bwe mbisa akatambi kwekisaka ava ku luzzi kikwateko namazi omuzito nzito ye razi buza kabweda akubuulira omugayi wa meto yali ghetto fabulous how I'm living style y'abalasa maduledi nsudde wansi enye ku siteegi ayire bannabonga mbawati ayanayi mwana nyimba bya freedom Museveni laba omuvubuka alese change si mu politics si mu economic si tambuza ensi mwana teri kisinga Kampala abalaalidde mu London mbasanze bagakaaba bakweko mu bufo bakutte wansi w'ebimeeza bye bayiga bwe bagwako bakigwako.
Agafa e Bulaaya. Amawulire gaagano agava e Bulaaya gagamba nti omuvubuka guno yakwatibwa n'assibwa ku nnyonyi era ng'abapoliisi be bamutuusiza e Luzira. Kaakati gaagano agabatuusibwako bavubuka All Star, era nga tugamba naffe tujja kwekalakaasa bano abatatuwa visa tugende tubateekemu bbomu. Tuli Bafirika, tebajja tukola bwe tutyo, tujja kugenda mu maaso n'okwagala okutaaya ensi nga bwe twagala. Naffe tujja kukumba twekalakaase ng'ababyesitye. Amawulire gaagano nga gasomera Babaluku, omuvubuka asibuka mu Canada ng'azaalibwa mu Kampala, Uganda. Ayingidde ng'ayagala otegeeza buli muvubuka nti batakati ekikoosi era abavubuka All Star tuyengedde. Tuleese revolution, eŋŋombo y'okukolaganira awamu, tukwate hip hop tumuteeke ku level endala. Amannya ge gano, era nga tuyingira njagala mumanye nti ekikoosi kyaffe kikubye bomu sitayiro kitalibaani.
Ekikosi tubisudde kyali yufelede twakatandika okuteeka flows empya ku blueprint. Kiri possible tubawane gospel tumeganye n'embeera to overcome obstacles. Tuze mu ddiiro zinira ku ndiiro DJ Kuta table play the music to remember. Fetulese show saba saba mo okunzikyawo wetaka fire brigade. Sagala bemola nga small molecule nsazewo mbacyange ng'abazanya
Babaluku, Chila, and Crazy Native. These youngsters are taking over the city with slogans and radical ideas and creating mayhem and confusion where there was previously boredom. Taking hip-hop in Uganda to a level that it's never been before, these young people say they're here to stay. Reporting live from the hip-hop scene, this is Chila, your
And I'm tired of this.
Ken Ring. Yep. Walisema eti Johnny amekwisha, stories natatanisha mpaka homies pati picha. Wanaojifanya mabeste wana grudge, wasenge wako kuikuntupia sentence kama judge. Eti Johnny hii Johnny ile, wana dwell kuhusu story hiyo waoni ile. Wana create activity domina rise boy. Staki peace, kitoto mini baba. Yep. Fanya mistake rudi kwa mtoto Johnny fast, lafu kisha toto Johnny bland. Majuna lazima tu washibe mandu, stika kumchizi niko kwenye grind kama mishe tangu 94 macho kike tamu. Ndo shizi matale Johnny the get these back. Watoto wadogo leta mchezo kwenye fane. Johnny the get these back. Sikuwa nimeenda nilikuwa hapa hapa. Johnny the get these back. Yeah. Na mission yangu kuwatafuna kama sapo. Tunaifanya vile tunafisi turidhishe watu, mpaka nimeachana na hero niwakilishe wantu. Tumetoka mbali Street crew machizi Dandora kifoka mtani, mpaka F2 jam session kileta tocha fulani. Big up kwa machiza mwangu na sota ndani. Keep your head up, freedom ndo hiyo siku moja mani. Don't do drugs, mambo ya poni masufuri. Hakuna faida cho uchori manukuli, utajikuta kwa shida ni ngori man muhuni. Natafuta juu ya kina shori tu yours truly. Take notes wanaojifanya wasomi wende skuli, wakilisha maburi kutoka to before slam inachora tu ni raw. Kama kawakilisha Dandora to the core. Tushaweza na mambo nachora tukipro, tunasonga tukigrow.
Johnny Vigeti is back indeed. I saw his post and saying that he's on his way to Europe to do some second album in less than a year. What do you think?
I also saw it.
He's back for real?
Also, it talked about Ken Ring. I can't remember the line, but it's really okay for him to do it.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Sweden, Sweden,
Burning Spear style, do it hata mpaka uzeeke, because you know art does not fade; it only gets better.
mm-hmm. And he comes off, man. Unajua ni wale Johnny just brings the streets to your ears, man. Unajua, he's one of them MCs when maybe you're just starting off and you listen to him a lot, he'll just rub off you and you'll be the baddest ninja, you know. You'll be that gangster. That's what music happens. That's what art happens, you know. You let art imitate you. You don't imitate art, you know.
That's really fantastic. But one thing now, Okumu, we're almost coming to the end of the show.
Yes. Yes.
And at this moment, we'll want to put General Ugly MC on test. I mean, he needs
Mm-hmm.
So what is this?
to throw some lines, you know?
The underground test.
And on the same too, he's got T-shirts to give away, so maybe you can be So he proves himself worth for giving away T-shirts.
Yeah, let me first drop the line.
Yeah. Hii ni kali, hii ni kali, hii ni kali, hii ni kali.
Yeah, twende, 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 yeah.
Ongeza volume, ongeza volume, ongeza volume, ongeza volume. Umombijada lisamo mbigata nana lisana giisa meta lisana mida banana zaidi na domo beras golden ladidi kutoka Stone City Rap ninaleta pole pole, kwani mafans waliliwapata tu pole pole. Yeah, slowly but surely kama mzee Kobe. Who did know ati leo nitakuwa live on KBC? Ndiyo maana niko strong kama UBC.
You this is strong, man.
Yeah.
Ama international.
This is strong, man.
Oi, sikia, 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 sikia. Yani MC Ugly, una get ugly mpaka unatucompare na UBC mazee. Yo, hatujai kuja rahisi ka ABC. Yo, this is the underground.
Ni kali, ni kali.
Ni kali sana.
Okay, anyway,
Na unajua, honestly speaking, naweza kuambia yani leo nimefeel yani poa sana kwa sababu the days nilipokuwa mdogo, yani nilikuwa, let me sing this one in a line, nipe beat kidogo.
Yeah.
Nilikuwa young, yani Tune into KBC ni nini? Mambo Mbotela. Sijui kama bado yuko.
Yeah, yuko high, still alive.
Yuko hai na anarusha zaidi kuhusu James Mbwana.
Sauti yake nilikuwa naipenda sana, kwani kila Sunday nilikuwa nikisikiza hizo history, ikanijenga to the man that I am today. For sure.
Yeah.
Wow.
Honestly speaking, I would listen to Mambo Mbotela young as I was. I loved his program. Yani hiyo program yake, unakumbuka hiyo ilikuwa inaitwaje?
Je, ni Ungwana.
Je, huu ni Ungwana?
Ilianza 1960, I think 60s.
Nilikuwa nasikia hiyo program, nilisikia hiyo program kuanzia 1992 nikikuwa standard 3 hapa Nairobi. 93 mpaka 97. How many years are those?
Wow, those are like 5 years, huh?
Si 5.
4, 6, eh?
Ni kama 6.
93 to?
Ni kama 6. 93 to 97.
Those are about 5 years, man. I'm not 4 years there.
5 years kweli?
Yes, four actually, but
I'm
Ni 4.
we can put it at four, man.
a poor mathematician, man, but...
Yani nilikuwa nasikia huyu jamaa na ikani inspire tena sana kwa sababu today I can reason out things the way Mambo Mbotela alini address.
Yeah.
How long are you in Nairobi?
Na sikujua ati nitakuwa leo nitakuwa at the same station.
Have you met him before?
I've never met him face to face, lakini maybe
Okay.
Jared is in a position.
sooner or later lazima nitameet.
Take your tour of KBC premises.
Unatoa KBC. Akikuji jana tutampiga tour ya
I Yeah,
Oh, yeah, I like it. I like it.
do you know what? I worked for, not really internship.
Oh.
I was almost getting under a guy called Iwozi.
Okay.
I think I was there for 2-3 days. I got man.
Uh-huh.
I just came back to... No, man.
You are not tired, you are just homesick.
Okay, I was homesick as you said.
Wacha niongee hip hop kidogo.
Man, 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 man.
Nipe sound kidogo.
Yeah, twende.
Yeah, sikiza. Twende. Hii ni moshi ya my own breath. Hip hop pango manzei ni kama two daily bread. My inspirational, hingoma manzani so inspirational like never before. I'm so exceptional. Border to border manzei ninawa intercept hadi hapa KBC na Gerard Orumbi.
Ah, ni Jared Ombui.
Na Bernard Okumbi. Ni Orumbi ama ni Ombui?
Ombui bana.
Nimefika gate nikasema Gerard Orumbi, nikamwambia wewe das. Unataka Orumbi ama Ombui? Sasa unajua ni aje? Kusomii issue hata nimpigie simu. But honestly speaking guys, to our dear listeners, sijui kama masimu zinakam.
Okay, so Super Ugly MC,
Saizi, I think
Niambie.
Generali mwenyewe. So Uganda's finest.
Uganda's finest. Naam.
What's this famous place in Uganda that every man who comes there from Kenya has to visit?
The source of the Nile. Visit the source.
Source of the Nile.
Nakwambia.
Yes, and in Kampala.
Visit the source. Well, source haiko Kampala.
How about in Kampala?
Jinja.
Source.
I know, but I'm saying in Kampala. How about in Kampala?
In Kampala, come to the National Theatre.
Yes. At night, and at night, yeah, what's this place?
Come to theater. At night, tuende.
What's this downtown place? I know.
At night ndio Kabalagala.
Yeah.
Ndio Kabalagala. Sio Kabalagala.
Damn, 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 damn.
Where there is everything. Ndio Kabalagala is actually another city. It's actually, I call it the small Nairobi in Kampala.
Within a city.
Oh man, we love it.
Yeah. The small Nairobi in Kampala.
And they see Kenyan men and they're like, wanakwambia we ni Mkenya.
They're like, hata sivyo.
Yani, really, damn, we're hot potatoes there, Jared.
Okay, anyway, we need to wrap this show here.
Yeah.
For now, because Dijavan is also set.
Maybe just one final caller, maybe one final caller who could be lucky to walk away with this.
Okay. Hello, KBC. Hello, KBC. Yeah.
Hey, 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 man.
Yes, how are you? What's your name and where are you calling from? I think we've lost him there. Your credit ni noma sana. But let me read some comments that have come via Twitter. There is Robaladin. He says, from my side, the main challenge in the hip hop is self-countenance, centeredness. Hello, KBC. Hello, KBC.
Hey, Gerard.
Yeah.
Hey, nakia na Kumu, Generali.
Salama sana.
Yeah.
Is Moss again, eh?
Mwasa, sasa unajua nini, wewe ulipotea tu. Namba yako inaisha na nini? Unajua hii t-shirt lazima tukupe.
Oh, okay. Oh, inaisha na 050.
050, eh?
Na kitu ya pili, tutampatia t-shirt mbili, tumpatie pia na mtoi.
Yeah.
Ya, yake ya mtoi.
Ako na mtoi. Mwashi, uko na mtoi? Uko na mtoi?
Niko na mtoi, niko na ka junior.
Na uko na wife?
Yeah, to vya
Yani mama yuko.
Wife yuko. Yuko ama yuko? Sasa tufanye hivi Gerald. Mwashi tunampatia moja ya wife, tumpatie mtoi wake. Uko na mtoi wangapi?
Niko na mtu mmoja tu.
Haya, huyo mtoi wako na wewe. Sasa utapata tisho tatu.
Tisho tatu, eh? Haya Mwasi, umesema hiyo namba inaisha na nini?
More fire.
Yeah?
Hiyo namba yako inaisha na nini?
Inaisha na 050.
050, sawa sawa. Haya, we kuja kwa gate ya KBC Monday alafu tumalizane.
So on Monday, eh?
Yeah.
Good. Nilikuwa nataka kuwashukuru for the show mazee, ilikuwa inabamba.
Yes.
More fire, more fire.
Yeah, it has kept me up na nimebambika na hiyo show yenyu.
Yeah.
Tunashukuru sana.
Yeah, the hip hop was amazing, man.
Thank you so much. Thank you so much.
Thank you so much and keep listening. Next Saturday pia tutakuwa pamoja ama vipi, and get the masses behind you. Ama vipi, wewe ndio leader wao Githurai 44.
Yeah. Na kitu ya pili tafadhali, log on Facebook, log on Facebook, The
Yeah, Githurai 45.
Oh, Githurai 45.
Underground.
Yes.
The Underground, sio?
Yeah, the underground.
Facebook, yeah, The Underground.
Okay, thank you, Mwas.
Yeah. Big up, man. Have a good night, man.
More fire, more fire.
Okay, thanks a lot.
Yeah.
Okay, okay. Let's listen to this. Hello, KBC. Good morning. Oh, hello, KBC.
Good morning. Hello.
Yes, who are we talking to?
Hello, I'm Kevin Gao.
Yes, Steven. Where are you calling from?
I'm calling from Juja.
Yes, go ahead.
Yeah, nilitaka kujua vile naweza pata mziki wa kisasa.
Oh, mziki wa Ugly, eh?
Yeah.
Ah, okay. Ugly, you can respond to that.
Oh yeah.
Namba ya simu ama Facebook ama yeah.
Hata si namba ya simu, log on mdundo.com. Unajua siku hizi thanks to Mdundo, just log on mdundo.com na utafute msanii wako General Ugly MC. Ni free download, log on to Mdundo. So Mdundo unaifahamu, mdundo.com online.
Yeah.
Aha, enda kwa hiyo site na ulog on, utapata mziki yako for free. Na by the way, huyu jamaa tunampatia tisho. Hebu angalia namba yake inaenda ngapi?
Na hajatuambia, ni vizuri akituambia namba inaisha na nini, then we'll be able to work on it.
Hajatuambia inaenda ngapi? Oh, pole.
But he's called Peter Njau, right?
Yeah,
Peter Njau.
Mm-hmm.
So Peter Njau, kama bado unasikiza tafadhali, fika KBC, sio?
on Monday.
Monday apate pia tisho.
Yes, hiyo itakuwa sawa kabisa.
Kabisa kabisa.
Okay, let me just read two comments on Twitter. Then we wrap it. There's also one that I think will be giving a t-shirt on Facebook because time is not on our side.
Yeah. Yeah.
There's also Robali who said people, all of us need to support the hip-hop game. He goes, there's also Bar Tola who says Nalim a lot pia, salute Ugly MC.
More fire, yes.
What is Nalan? Oh, he was saying actually Nalan. Kuta Kinte is here, he says napenda concept ya hip hop generally, real visionary kwa game.
More fire. More fire.
That's really okay. So hatuna mengi ya kusema. Also there's DJ Van, our resident DJ, who says I'm locked actually, and I expect more fire from today night upwards. Okay, sawa sawa.
Kabisa kabisa. Na labda kitu ya pili, kabla sija sign out, there are three things zenye ningependa ni share na my listeners, and one is nataka msikie kwa makini kabisa, more fire.
Yes.
Nipeni bonfire. Nikisema more fire, nipeni bonfire.
Bonfire.
More fire.
Bonfire.
Bonfire.
Kitu ya kwanza, why should we run when we can walk? Try to ask yourself that question. Why should we run from ourselves when we can walk? Let's walk to our destiny slowly but surely. Let's not run away from ourselves. Let us accept. Ji accept venye uko sahi. Alafu work hard sana, uangalie utapataje hiyo kitu ya pili yenye unataka kupata. It's very, very important. In actually one of my songs, kuna song fulani naita nilituma 1 million, yani kila step yenye chukua ni 1 million. It's very, very important wewe kukuwa focused hapo. Kitu ya pili, why should you work when you can play? Never work against yourself. Yani hata kama ni daktari ama nani ama venye una do job yako Gerald, it's all unaangalia ni kama have fun na kitu yenye unafanya. Usichukue kama burden na tunabeba kitu mzito, then at the end of the day you are all hating on yourself. Lazima ujipende, lazima upende kazi yenye unafanya. And most significantly, why should we hate when you can love? Pendeni hip hop, because where there is hip hop, there's always young people. And this is actually the right time. Wasanii, hip hop community, watu wote wasikilizaji wetu, let's support this program. Tutakuwa kila Saturday from saa hopefully saa 4 mpaka saa 8 za usiku.
Mpaka saa 8 za usiku.
Za usiku. Manze, hii ni opportunity kubwa sana, yani to share, let's share. Kuna ma projects zinakuja. Actually today I'm glad that me yani nimekuwa so baptized in such a way that nilikuwa si expect yani to have this kind of reception kutoka kwa Wakenya wenzangu. I'm so honored na more fire na bonfire. Asanteni sana.
Tunashukuru sana.
Much respect sana, and we are looking forward to pushing the I Am Hip Hop Live advocacy pamoja. Na hatuta stop hapa leo. Hii ni just the beginning. And actually thanks to DJ. DJ amesema, DJ Van amesema leo Choma usiku yote, yani tusistop leo, ni more fire tu kabisa na tuendelee hivyo hivyo.
DJ Van huyu anasema leo anachoma usiku yote. Kuna msichana anaulizia t-shirt hapa anaitwa Kunta Kinte anasema, "How can I hold a prize? I've just won."
Kunta Kinte yako wapi? Hapa hapa kwetu hapa.
Yeah, anasikiza tu hapa kwenye Twitter, ako Nairobi huyo.
Ako Nairobi. Ako Nairobi. Yeye atapata t-shirt.
Yeah.
Yeye simu.
Sawa sawa.
Akuje KBC Monday, sio?
Monday, kila mtu aje Monday.
Akuja KBC man, Kunta Kinte.
Alafu Keri Mwenda anauliza, please naweza pata hizo hip hop wapi?
Hip hop ipi anataka? Anataka t-shirt muziki.
Yako mziki, mziki, mziki.
Nani anaitwa nani?
Anaitwa Keri Mwenda.
Kerry Mwenda, just log on my Mdundo account, just log on mdundo.com, tafuta msanii wako General Ugly MC. Actually kwa wasanii wote kuna general mmoja anaitwa Ugly. And by the way, before I leave, ugly in simplicity stands for you got to love yourself. Wewe ujue, wewe kama mtu, wewe kama Gerald Okumu, Ugly na wasikilizaji wetu, there is this ugly thing about us, kitu yenye una cherish sana. Sema huyu hapendi kuchanua nywele yake, ama anapenda sana hip hop. Mimi ananikera sana na anapenda sana mandevu.
Ama anapenda sana mandevu.
Sasa unaangalia mandevu zake zinamake look ugly, lakini deep inside hiyo ndevu yake anajitambua sana.
Yeah. Anajitambua mbaya.
Sasa mimi mwenyewe nimemwambia album yangu ya pili, Grandson of a Dictator, actually ugly redefines everything, kwa sababu much as history ya grandfather yangu, ya babu wangu marehemu Field Marshal Idi Amin ilikuwa mbaya na nini, mimi huambianga wasee, if every cloud has a silver lining, then General Ugly MC is that lining.
Kabisa. Yes.
Vitu zili happen, mi sikuwepo, unacheki. Na sahii mi nimekuja kuredefine na kumove on, na sitataka hiyo burden watoi wangu, wajukuu wangu wa bado wabebe burden ya zamani, hizo zamani zamani, lakini zimeni make ugly in so way that mimi mwenyewe lazima ni embrace hiyo ugliness na ni move on. Hata mtoi wangu by the way aliniambia ati, "Daddy." Kamwambia, "Nini baby?" "Nimekuwa shule, alafu they were saying that your father, that you are my father and you're ugly. Then I cried." Nikamwambia, "Baby Lulu, usirudi kulia tena. Ukiambiwa hivyo wewe cheka. Babako ni celebrity bwana. Ugly na maana yake." More fire, more fire, more fire.
Deep, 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 deep,
Okay.
More fire.
deep, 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 deep sana. Unajua, no anyone else would like to pride himself kwa kuwa sura mbaya apart from Remmy Ongala, which I mean, he doesn't make much sense to us, to so many people, because of the time that maybe people used to see him and stuff.
Ukweli.
But MC Ugly, Generali Ugly MC mwenyewe hapa is super ugly, yeah.
Na all the way kutoka Uganda na more fire.
Na unapenda challenges, wasichana wanakupenda?
Manze mimi nikwambia, sikiza kwanza. Mwaka mmoja mimi naambia.
Sio mbele za offline.
Si offline, watu wa real. At the moment niko so single yani. Niko so single yani that sijui itakuwa vipi. Kama unajua sasa UG nimeshaza watoto wawili, Tupac na Lulu. Sasa target yangu pia hapa kwa Uhuru Land, kwa sababu Museveni Land sasa niko na watoto wawili. Sasa hapa Kenya lazima nitatafuta ma good seeds, naangalia kuna ma seeds kibao. Sasa sijui niende kwa kaunti gani, unajua siku hizi Kenya ni kaunti. Sijui naweza labda kuamua nikaenda kwa Kinoktopizo huko Kisumu, lakini Kisumu pia ni karibu sana na UG. Sasa itabidi niende labda Central hivi kiasi.
But listen, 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 Generali.
Ama niende niambie. Niambie.
We're not here to pimp you, man. Let's end the show.
So labda ni introduce your song.
Yeah, shine.
Well, to our dear listeners, nataka mjue kitu kimoja. Ukifocus kwa wasanii wenye tuko nao Kenya leo, hebu nipatie ma hip hop power MCs wenye uko nao hapa Kenya ni nani na nani? Hebu nipatie.
Johnny Vigeti, the whole of Mau Mau,
Johnny Vigeti, Mau Mau,
There's also RIC.
your camp.
New Camp, Octopizzo, nani mwingine, Khaligraph,
Kuna Judge,
Ni wengi sana, ni wengi sana.
hawa wasanii, nani mwingine, kuna Kaka Sungura.
kuna Judge, Kuna Kings Koligi.
Sasa kuna Judge, kuna MCs wengi. Sasa unaangalia hawa MC wote au kushine au MC kukua penye wako, it's about you the people. Ni kwa sababu nyinyi wasikilizaji, and I'm so honored because nani ananimake ni mafans. Sasa ukijua yani generally Ugly MC akishine, sisi ma artist tukishine, pia wewe una shine. So hii song yani nilikaa chini nikaitunga. Unajua mimi huwatunga masong zangu mimi mwenyewe, naandika chini, naandika. Hii song is dedicated actually, na dedicate kwa mafans wetu wote. Wote. Hata wewe Gerald, the reason as to why you are shining, the reason as to why the Underground is the best show in East and Central Africa. Actually UG hatuna hip hop show kama hii.
And I'm actually looking forward to something like this. Ile ina embrace hip hop kutoka yani chini na kwa issue to UBC.
We'll come to UBC and give out a lecture and a talk and have him launch a show.
Yeah, kabisa. So Shine is dedicated to all of you guys, but again still I would like to thank, kwa sababu singeweza kufika UBC without support kutoka kwa kwanza dereva wangu na beshte yangu sana, that is Ba Yusufu.
Actually, you can do it.
Thank you so much for driving me all the way kutoka Kampala, all the way kutoka Jinja, all the way, yani ukacross na mimi hiyo, yani aliniambia, "Unajua nini Das, nataka nikufikishe mapema, uchill, kuwe poa kila kitu." Akaanza hata leo nilikuwa nakuja station, aliniambia, "Unajua nini, shika itenga kwanza hii uweke kwa mfuko uko kama uko poa, wewe ni msanii wangu." The same thing na Kinarua, yani the whole company ya Mash. Thank you so much for Mash Poa, Mash Cool, for supporting msanii wenu, yani afike poa hapa ile ya represent. Nashukuru sana brother Johnny, Uncle Swale, Uncle Ngash, yani nashukuru sana Rua, nani, kila mtu, Busesa, nani, yani nashukuru sana maboys wangu wote, kina Msembi, kina Godfrey, yani watu wetu hapo ofisini hapo Amash, nashukuru sana. Na pia wewe Gerald, thank you so much for the invitation. Bila invitation yako singekuwa.
Ah, bana, mshukuru Mungu bana.
The same to Okumu, the
Mshukuru Mungu bana.
Yeah.
same for the Lord for keeping us alive. Yani bado tuko macho mpaka saa hii, yani nashukuru sana, nashukuru sana KBC, nashukuru sana for the listeners. Yani nashukuru sana ili tushine sote pamoja.
Okay. Tunashukuru sana.
Pamoja, nashukuru.
So for the listeners who have been with us from about 11 yesterday, that is, we thank you so much.
Yes.
And I think at this point we say if you have any comments to make, remember you can find us on Facebook. Our fan page is The Underground KE. Now that's facebook.com /DA Underground KE. Find us on Twitter. Our handle is at DA The Underground KE.
The Underground KE.
Now that's at DA Underground KE.
And with
You can also just talk to us. Find us on Twitter. Okumu, your handle is?
Yes, at Bokumu 48. B Okumu 48, yes.
Mine is simply Ombui. Now that's at OMBUI. So let's listen to the song called The Shine. After that, DJ Van atagonga santuri zake all night.
And that's it. See you guys. Thank you.
Na always so fresh kutoka sauce. On top of my game kama hot sauce. Ndiyo maana mafans wananifeel kama game ya lacrosse. Hey, Tiger, kama game ya lacrosse. Na more fire, bonfire, yes, yes. Na more fire, bonfire, yes, yes, shine.
Bonfire, bonfire, bonfire.
Twende.
Yeah. Mimi nikishine na wewe utashine.